Ya, ebana, balaa zito, balaa na nusu. Muki, nataka nifahamu kitu kimoja. Najua kipindi kile Makomando mpo moto, lakini pia Msami yuko moto. Mpaka ikafikia stage mkawa mnashindanishwa naye na nini. Kwa sababu nyinyi mlikuwa mahodari pia kwenye kucheza, lakini pia kwa Msami pia yuko hivyo hivyo, anatoa nyimbo na anacheza, lakini nyie pia mnatoa nyimbo na mnacheza. Lile battle lenu kuna namna imewaletea faida kwenye biashara yenu ya music?
Kwa kipindi kile ilituletea hasara kwa sababu kulikuwa hakuna hizi digital platform hizi za Instagram, hizi social media, social network. Ya, ilituletea hasara kwa sababu tulikuwa tunashindana kweli na tunaekana bifu za ukweli.
Ndio.
Umeelewa? Ni chuki za ukweli.
Ndio.
Kwa hiyo chuki za ukweli huwezi jua mwenzako anapambana vipi na wewe, anakupiga vita vipi. Umeelewa? Inawezekana vita za kiwaziwazi haziwezi, lakini anapiga vita za kujificha. Umeelewa? Vita za njia za giza. Umeelewa?
Yeah.
Ndio maana nimesema haijatuletea faida yoyote. Zaidi tu ilituletea hasara. Ila ingekuwa bado kama sasa hivi wanavyoshindana wengine, ingekuwa ni biashara. Kwa sababu tungejua namna ya kuiweka kama tunavyoona biashara za watu wengine. Na kweli bato letu sisi lilikuwa ni kubwa sana. Lakini pia bato letu sisi ndo tulimtoa Msami.
Nyinyi.
Tulimtoa Msami, yes, tulimtoa Msami katika kwa sababu producer ambaye anatutengenezea sisi project zetu ndio producer ambaye alikuwa anamtengenezea yeye. Kwa hiyo tulikuwa tu nyumba hii, nyumba moja, japokuwa Msami alikuwa aishi hapo.
Ndio.
Mimi Banjo ndio alikuwa anatutengenezea wote. Umeelewa? Alafu pia sisi tumetoka wote THT. Kwa sababu ushindani wetu na sisi ulianza kutoka THT.
Ndio.
Alafu pia sio kutoka THT. Kama mimi na Msami tulikuwa tunashindana toka mtaani street Temeke.
Ndio.
Mimi nawakilisha Kurasini, wilaya Temeke Kurasini, anawakilisha wilaya Temeke Temeke.
Ndio.
Umeelewa? Temeke Tandika huko Stereo, umeelewa? Huko yeye ndo kwake Imasco, kuna sehemu moja ya club ilikuwa inaitwa Imasco. So kwa ushindani wetu sisi ulikuwa hivyo. Tumeshashindana sana mtaani huko. Umeelewa? Kwa hiyo tukaja pale THT hivyo hivyo. Kwa hiyo ukaja akatoka kwenye mziki, kwa hiyo jambo likawa linajifanyaje?
Linajitengeneza.
Linajitengeneza tu lenyewe.
Ndio.
Wao, lakini haikuletea faida yoyote zaidi ya hasara tu. Sisi tukashuka, yeye akaendelea kuwepo, lakini sisi washindani wake ndio sisi tuko tunashindana. Sisi tumeshuka, yeye atashindana na nani?
Ndio.
Kwa hiyo mna mtu anayekuongelea, inabidi naye ashuke.
Yeah.
Naye alishuka.
Ndio.
Umeelewa? Haya, tulichokuwa tunakitaka ndio hicho. Lakini ingekuwepo sasa hivi na tungeweka tengeneza strategy vizuri nzuri ya biashara, tungekuwa tuchukiani ukweli.
Ndio.
Ingekuwa ni siri zetu tu kama wengine tunavyowaona siri zao, biashara zinaendelea, maisha yanaenda. Umeelewa? Yeah.
Juzi kati mlitoa ngoma na Chino, sio muda mrefu sana, inaitwa Roho. Of course kitu kama Roho hivi, lakini kwenye video Chino hakuonekana. Kwa nini?
Before ya kwenye video ya wimbo ambaye wa Roho ambaye Chino hajaonekana, kuna wimbo pia tulishashoot naye video wa Mtego.
Ndio. Ndio.
Na Chino alisimamia kila kitu kwenye ile project ya Mtego. Ila tu ilimwangusha, ilimuua nguvu. Baadaye kuja kukaa mimi kama mtu mzima nimemtangulia kwenye game, lakini nikaja kujua tu dogo itakuwa alijisikia yeye vibaya au watu wake wa pembeni walijisikia vibaya kwa baada ya ile project yetu ya kwanza kushushwa na YouTube Mtego, ambayo tulivyoitoa tukaingia moja kwa moja on trend namba 15.
Ambayo ni ipi? Ndio.
Lakini ile beat ilikuwa sio kwetu sisi, beat ile tuliipenda kutoka Kongo, tukaamua kuwacheki wa jamaa, lakini jamaa wali kama walitudharau, sisi tukaifanyia kwa baada ya kuboost. Sasa jamaa wakatucheki tena, wakaniambia hatutaki kama hivyo, tunaombeni tutumieni dola 15,000. Sisi tukashindwa kuwatumia hiyo pesa, tukamwambia bana, kama vipi, kwa nini tusifanye collab? Nyinyi mkaingiza sauti yenu ili nyinyi mkatupa mashabiki huko wa huko na sisi tukawapeni mashabiki wetu, ili biashara ikawa kubwa. Si umeelewa? Ila lakini jamaa bado wakakataa, basi ndo akaishusha mara tatu mpaka sasa hivi, mpaka ikaponza, mpaka YouTube yetu wenyewe kabisa ikashushwa. Sisi tuna YouTube mpya pale sasa hivi mnavyoona. Ndio maana hata mkiona viewers wa wanachezaji wameshuka, yani tumepandisha tena upya.
Ndio.
Hata subscribe ni wachache hizo. Umeelewa?
Kwa nini sasa mliiba biti?
Hatukuiba biti, tulipenda ile biti.
Yaani kwa nini mlichukua?
Ukipenda biti ukatazi kuipenda. Unatakiwa tufanye mazungumzo na aliyopiga hiyo biti akupe maelekezo. Sasa sisi walitudharau, wakatuchukulia kama wasanii wadogo, hawatujui. Baada ya kutoa ndo wakajua ukubwa wetu. Hii kumbe jamaa ndo wakubwa hivi. Na wao tayari walishaitoa, lakini ilikuwa haijaboost. Yaani haijabasti.
Sisi tulivyotoa tu ikabasi ba. Umeelewa? Paka huko kwao Kongo. Yaani message zizo watu wazo comment ni hatari sana. So hata tulivyokuja kumuita kwenye video ya Roho, kweli of course alikuwa yuko busy, lakini nahisi hicho kitu kama kilimvunja moyo. Kwa hiyo sisi tukaona basi kwa sababu mdogo wetu hatuwezi kumlaumu. Sisi tukaamua tufanye wenyewe tutoe. Ndio hivyo.
Hauoni kama mmevunja uaminifu sasa kwa Chino?
Hapana, tujavunja uaminifu. Yeye ameelewa, yeye mwenyewe pia ni mtu mwanaharakati, pia ni mhangaikaji, kwa anaelewa hivyo vitu vipo. Umeelewa? Changamoto kama hizo zipo. Alafu pia sio mtoto mdogo, ile pia mtu mzima. Umeelewa? Kwa anaelewa kaka zangu hapa tu alipata changamoto. Kwa hiyo haimaanishi kwamba asijui labda project nyingine hatuwezi kufanya. Tutafanya na tutafanya na tutafanya, na anatupenda sana Chino. Sio Chino tu, crew yote ya Chino. Wakina Poshi wanatuheshimu, wanatupenda sana, na sisi pia tunawaheshimu, tunawapenda sana. Yeah.
Hapa sasa hivi kuna madansa wengi ambao wanafanya vizuri pia. Nikikwambia unitajie madansa ambao wewe unawakubali na wanafanya poa sasa hivi ni nani na nani?
Na wakubali wote wanaofanya vizuri, lakini ambao wako very fast na wako serious, Angel Nyigu, Mose Iyobo, wakina Poshi, kundi lao lote wakina Poshi, Dogonoma, pia Wiziki wakina Wizdad na kundi lake, Baby Drama, wako wengi. Ya wako wengi, yani afu wote wanafanya vizuri, napenda wanachokifanya. Kuna wengine tu majina yao ndio yananitoka, lakini najua wako wengi sana wanafanya vizuri.
Tukija kwenye sekta ya mahusiano, sekta ambayo wasanii huwa mnatamba nayo sana. Yaani msanii huko lazima awe nayo. Narudi pale THT. Kuna story nilikuwa nimezisikia ni kwamba ulikuwa kwenye mahusiano na Lina. Then Lina baadaye akaja kuwa kwenye mahusiano na Amini na nini. Ushaona? Ni kama vile mahusiano yenu yalikuwa ni asiri we na Lina. Ni kweli ulikuwa kwenye mahusiano na Lina?
Kwanza umesema hizo story umezisikia wapi?
Mitandao Mitandao ipo.
Inabidi sasa ungeenda kuwauliza. Ungeenda kuuliza hapo uliposikia ujue.
Mitandao ipo kwa sababu una interview yako nimeiona ya miaka mingi nyuma.
Ah, wewe umeona kwenye interview.
Umeona interview yako?
Ah, hapo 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 tu ndugu mtangazaji, hapo tu umenichapa hapo. Hapo kweli hapo.
So nimekucha hapo, yani hapo nimeona kabisa interview. Sikumbuki umefanya na chombo gani cha habari, lakini interview yako kabisa.
Mimi Lina nilikuwa nampendaga sana sana kwa kipindi kile. Toka tuko THT Morocco. Ya nilikuwa nampendaga sana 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 sana. Yaani ni mwanamke, ni msichana ambaye nilikuwa navutiwa naye nikimuona.
Ndio.
Sababu vile vitu ambavyo unavyovipenda mimi kwa wanawake alikuwa anavyo yeye. Umeelewa? Kuna mahusiano ambayo niko nayo kwa yule mwanamke ambaye niko naye, na vile vitu ninavyovipenda kwake, kwa Lina nikamkuta anavyo. Kwa hiyo nilikuwa nikimtazama mimi mapenzi tuyaishi tu kumpenda kwenye moyo wangu. Yaani najikuta tu nampenda. Umeelewa? Lakini baadaye akaja akatoka, akawa anatoka na Amini. Lakini sasa mimi nikaja nikagundua kwamba mimi labda level yangu nilivyokuwa na dance kipindi kile, kwa sababu sisi ndio tulikuwa huku tunavyo dance kwa kama watumwa yani.
Yeah.
Muda wote sisi tumechafuka tu. Muda wote tunaloa majasho. Wenzetu kule wakifika wakinani kule wananukia maperfume, wanaimba nini, umeelewa? So nikaona pia labda hii ni sababu pia umri wangu, nikaona labda mimi Lina ananichukulia mimi mdogo, mtoto, nikaona basi labda mwache Amini mkubwa. Pia wanakutana sana, wanatoka wanaenda kwenye mabendi, umeelewa, wanapiga live band kila siku, wako pamoja muda wote. Kwa hiyo nilijijaji sana, yani nilijiridhisha kwa maswali yangu na majibu yangu mwenyewe, umeelewa. Lakini hiyo ni kweli mpaka ikajikuta nikaimba, lakini nikaja kuimba wimbo kuhusu yeye, nikajua labda itakuja kusaidia, umeelewa. Hey, lakini anakoja kweli nikajuaga akiachanaga na Amini labda mimi naweza kupata nafasi, umeelewa. Lakini kaja kuachanaga na Amini, lakini kaja kuwa na Baraka. Sasa nikawaza kama Lina alikuwa ananipendi, ananichukulia mimi mdogo, mbona mimi na Baraka tuko sawa? Tena mimi Baraka labda inawezekana nimempita hata umri. Nikagundua au mimi na labda apende mtu mfupi, labda mimi mfupi tumeendana kabla mimi labda anataka warefu, Baraka mrefu, au mimi mweupe, Baraka mweusi, anapenda watu weusi. Kuna sawa. Au mimi labda sijahiti sana. Umeelewa? Yaani nikawa najiuliza, ndio nikajikuta nikamwimbia ule wimbo. Walina Lina nimekukosea nini? Lina nadhani unajua kama nakupenda unafanya makusudi. Sasa leo usimeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta naimba sasa, nikaimba ule wimbo nikajua nikiupeleka, nikamshawishi hadi Fred, Fred akajua huyu.
Muki unaimba wimbo wa Lina huo. Kaambia tia vesi. Akatia vesi, bosi Ruge naye kusikia Muki unampenda Lina kweli? Yaani unampenda Lina mpaka unamwimbia wimbo. Nikamwambia bosi wewe ndo maisha yalivyo. Bosi kweli akauchukua pia akautoa. Nikajua Lina akiusikia ule wimbo basi moja kwa moja atajua mwanaume ananipenda ni huyu. Hadi kutoa wimbo tena wapi? Yaani hadi nguvu za kutoa wimbo nimemwimbia katika mwanamke wa kwanza, nimemwimbia duniani katika wanamuziki, na mimi nimemwimbia Lina. Ule wimbo ni wa Lina.
Ndio.
Special kabisa ule wimbo nimemwimbia kweli Lina. Da! Nikasema mimi pale ndo nikafanya hivi mikono, nikasema bwana basi mimi kweli huyu mwanamke anipendi. Sina ana mapenzi na mimi. Ndo nikamgaa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Ukatoka hapo ukaroll na Sho Madjozi. Ni kweli nalo pia hili?
Kisanga. Sho Madjozi naye ndo kweli nikajaga naye Kisanga. Sho Madjozi nilikutana naye ametoka South Africa.
Ndio.
Kipindi hicho hamna hata mtu anayemjua Sho Madjozi, anaitwa Maya.
Ndio.
Nikaanzisha naye mahusiano wangu mimi na yeye. Lakini nahisi kama ulikuwa sio serious sana, ni wa ku have fun.
Ndio.
Naomba leo niliweke sawa, ilikuwa ule uhusiano wangu mimi na Sho Madjozi ni wa ku have fun. Kwa sababu nimekuja kujiridhisha tena na majibu ambayo alivyokuwa mkubwa mimi kaniacha kanipita mita 100. Umeelewa? Kwenye level yake. Yaani alikuwa level kubwa kushinda mimi. Alafu pia ukiangalia na matatizo ambayo labda makomando ilishukaga pale tulivyogombana. Kwa hiyo yeye akawa mkubwa. Kwa hiyo nilijiridhisha maswali yangu na majibu yangu baada akiwa hakija Tanzania, sikuti hata ile message.
Ndio.
Au hata bwana Muki vipi? Unajua hata kama mlikuwa mafani, mlikuwa mahusiano, lakini hata kama kwa sababu na Yesu hatukugombanaga. Umeelewa? Labda useme tukatukananaga au tukaachanaga, sikutaki usinijue, usinipigie tena simu. Ni mtu ambaye hata angekumbuka wewe vipi, kwa sababu tulikuwa tunaishi vizuri, tupo tu sawa. Tunakunywa wote, tunakula pamoja, yeye anaenda zake apartment kwake, mimi narudi zangu mtaani, nachukua kindinga cha rafiki yangu, hata kama nimekiazima nambeba nampeleka lunch, umeelewa? Tunakuwa hivyo tuna enjoy mpaka amekuja ameondoka, amefika South Africa kule, mimi namba kule sina, amekani DM, umeelewa? Akaniambia namba yangu hapo sasa utanipata, na namba yake mpaka sasa hivi ninayo kwenye simu hapo. Na namjibu, namtumia message zangu anasoma lakini hajibu chochote. Niliachaga kumtumia message 1000 kama huu mwaka wa 3 nahisi. Yes. Kwa hiyo naye nikaona jamani, kumbe hata mapenzi mtu akikuzidi level fulani anakuacha au hana tena mpango na wewe. Basi nikasema ngoja nipambane na lifestyle yangu na maisha yangu. Mpaka sasa hivi ana mtoto kajifungua, na maana mimi ndo Kushnehi Babuji.
Babuji.
Kwa hiyo sitaki tena kuwaza kuhusu yeye. Yaani baki tu labda ni sanaa tu ndio tutakaye tuunganisha, ni project na kazi basi, sio tena mahusiano yote.
Unahisi kwako walifuata hela na umaarufu.
Mimi sijawahi kumiliki pesa.
Na umaarufu basi.
Sijui kama ni umaarufu. Unajua mimi sijuagi wanawake wananipendea nini. Sio, umeelewa? Yaani mimi mwanamke akiniambia ananipenda, sijui. Kwanza nashindwa hata kumuuliza unanipenda kitu gani. Umeelewa? Kwa sababu sio kwamba nimemiliki pesa, sio kwamba maarufu, kuna watu maarufu kushinda mimi, kama pesa kuna watu wana pesa kushinda mimi. Umeelewa? Lakini sijuagi tu mwanamke ananipendea nini. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo hata Sho Madjozi sikujuaga mpaka yeye aliruhusu mimi kuwa naye, kwa sababu yeye kwa bonge moja la peace. Umeelewa? Labda kwa Lina, hata Lina mwenyewe, Lina ndo sijajuaga kunipendea nini. Umeelewa? Yaani kuna wanawake wananipenda, sijui ananipenda nini, lakini sijajuaga na Lina mpaka leo kwa nini hajanipenda. Kwa nini hakuwahi kunipenda? Yeah.
Muki. Bwana noma sana. Nakumbuka miezi kadhaa nyuma ulienda kwenye kituo kimoja cha redio hapa nchini. Mbosso Khan akaja pale akawa anafanya interview na ukakutana na Mbosso nini, I hope ukamwambia vipi kama kuna uwezekano wa collab. Kwenye comment pale nilipita pale chini nikanasoma comment, wengine wakanasema Muki umejishusha thamani, kwa nini uombe collab kwa msanii ambaye wewe na yeye wewe umemtangulia kwenye game? Ile moment ya kukutana na Mbosso na kwanza kumuomba collab, kwanza collab ali accept, na zile comment za watu unazichukuliaje? Ni zina ukweli ndani yake ama ndo vile tu watu washaeka bando la jela wanaamua comment chochote?
Yes, of course kila mtu anaamua comment anachokihisi au kikifikiria, akatazwi na hamna mtu, hamna kibano cha kukatazwa mtu kucomment kwenye simu yake na bando lake. Umeelewa?
Mimi kwangu nilikuwa natengeneza ufamilia.
Ndio.
Unaelewa? Uhusiano mzuri. Sio kingine. Pale kufuata Mbosso kwenye kipindi kumwingilia pale nilikuwa natengeneza uhusiano tu mzuri pia na kuzidi kupiga hatua. Umeelewa? Lazima kuna muda tukubali. Watanzania wengi sana wagumu sana kukubali kwenye nafasi ambazo wapo.
Ndio.
Umeelewa? Yaani mtu anashindwa kukubali kwamba mimi huyu kanizidi. Tunakomaa wewe tajanizidi. Lakini hapana. Kuna mtu kabisa wewe mwenyewe ukikaa unaona kabisa mimi huyu kanizidi. Umeelewa? Kwa hiyo na ili uendelee kupiga hatua lazima uoneshe uhitaji wa kitu fulani, wa jambo fulani. Mimi nahitaji jambo fulani. Kwa hiyo ili nipige hatua lazima nioneshe mimi hichi kitu nakihitaji. Mimi ndo nilichokifanya kwa Mbosso. Kweli nimepokea lawama nyingi, kuna watu Muki vipi nini nini. Lakini wao hawajui mimi kwa sababu wale hawana maisha yangu.
Ndio.
Maisha yangu ninayo mimi mwenyewe.
Yeah.
Umeelewa? Yaani mimi maisha yangu ninayo mimi mwenyewe, hana mtu maisha yangu.
Mwenyewe. Ndio.
Kwa hiyo hata kama wao walichokisema dakika mwisho mimi najua nini nimekitengeneza. Moja ya kitu ambacho nilikuwa nakitaka kukitengeneza ndo hichi. Kuulizwa maswali, kwa nini nilifanya hivyo? Na kweli nimeweza, imefanikiwa. Nimefanya interview nyingi.
Ndio.
Mimi na watu wengi wamelizungumzia hilo swala mimi kumfuata Mbosso. Kwa hiyo kumbe inawezekana nilichokuwa nakitaka na kiplani kimefanikiwa. Mimi nilikuwa nataka hizi story. Ndio maana nikafanya vile. Pia Mbosso ni msanii mwenzangu. Na kama ni rais, inaonekana kama mimi ni rais pale nimejishusha. Unawezaje kuingia kwenye interview ya msanii mkubwa? Ina maana kama ningekuwa msanii mdogo yule Mbosso mwenyewe asingekubali, wala wale mabouncer au wale wenye kipindi wasingekubali mimi niingie pale. Ina maana mimi mwenyewe msanii mkubwa. Watu nzuri, nimetengeneza uhusiano wangu mzuri. Sidhani hata kama Mbosso mwenyewe alilichukulia hivyo. Kama na yeye kalichukulia kwamba labda nimejishusha kwake, sawa, pia nimejishusha pia, nikubali.
Ndio.
Nimejishusha kwa sababu nahitaji kweli. Yaani mimi nahitaji kweli collab mpaka sasa hivi hapa Mbosso yuko busy, nasubiri busy wake uishe. Umeelewa? Nifanye aniambie bwana njoo.
Kwa hiyo alikwambia nitakwambia uje.
Hajanipa, yani yeye kanipa namba ya mtu wake mwingine. Umeelewa? Kuna watu pia baada mimi nimesema kanipa namba ya mtu mwingine ambayo ya mtu wake ambaye sijui DJ sijui nani kwamba nimcheki huyo. Kuna watu pia hadi hilo wanalisema, angalia sasa alivyokudharau Mbosso. Kakupa paka namba yake ya mtu mwingine. Kibinadamu ningekaa mimi ningekuwa na roho mbaya ambaye sifikiri, sina ubinadamu, sifikiri kibiashara. Kweli ningekaa ningesema Mbosso kweli kanidharau. Lakini ile ni strategy ya biashara yake. Umeelewa? Hata mimi pia naweza nikaamua nikamwambia usikitaka kuongea na usiongee na nimeongea na yule pale. Unajua kwa nini nimekwambia ongea na yule pale? Labda mimi najua yule pale ndo akiniambia kitu ndo namsikiliza haraka kuliko wewe.
Ndio.
Usimeelewa? So hayo mambo mengine watu waache waongee. Mimi mwenyewe ndo najua nataka nini. Haya ni maisha yangu. Kama nikidhalilika nimedhalilika mimi, nikifedheka nimefedheka mimi, sio wewe wala sio yeye wala sio wao. Umeelewa? Nitaumia mwenyewe, itani affect mwenyewe. Ila tu na kama kwenye kufaidi basi waniache nifaidi mwenyewe. Umeelewa? Si kwamba Mbosso ananiita nikafanya collab, nikaingiza sauti au hajaingiza sauti. Waniache. Waje wasikilizie dude linalotoka hapo.
Sasa hivi kwenye maisha yako nini hasa ambacho kimeongezeka?
Kwenye maisha yangu kilichoongezeka hapa vishavu tu. Na vishavu fulani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa mnacheka nini? Kwa nini mtaki mashavu yaongezeka au sio? Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna wengine watu wamekonda.
Ndio. Wewe umenenepa.
Kuna mtu maisha yake miaka yake mitatu nyuma huko na alivyokuwa sasa hivi kapungua, kapururuka.
Ya kweli.
Hata neema ya Mungu hana. Anapitia maisha magumu anapitia sasa hivi. Ambaye mimi hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, napendeza na nenepa. Umeelewa? Namshukuru sana, ndio maana nimesema nimeongezeka vishavu. Umeelewa? Na mabadiliko yangu pia niko na nywele sasa hivi sina, nimeweka upara. Na upara watu wanitambue kama Muki sasa hivi ukikutana Muki brand yake ni ana upara.
Ya.
Mashabiki zangu wasije wakanipita kwa kanisahau. Umeelewa? So pia na kuna sasa hivi naishi Sinza.
Ndio.
Nilikuwa naishi Mwenge nikatoka nikaenda kuishi Kibamba kwangu ni kule nipojenga nikatoka. Naona mambo ni magumu kule na nachelewa na wakati, na maana kama hapa ningekuwa nipo Kibamba nisingefanya interview na mimi leo.
Nikatoka nikaenda kuishi Kigogo, sasa hivi nimerudi tena Sinza. Umeelewa? Kwa wale vijana wa Sinza wale ndio mimi hapa. Kwa hiyo sipendi watu kusikia wanataja taja vijana wa Sinza wanaongelea vibaya. Kwa hiyo mkiongelea vibaya vijana wa Sinza, ujue mnamuongelea vibaya pia na msanii wenu, nipo hapa naishi. Yeah.
Sinza umepanga?
Of course Sinza mimi nimepanga.
Umepanga chumba cha shilingi ngapi?
Ah, hiyo siri yangu sasa mzee.
Chumba kimoja au nyumba nzima?
Ah, mimi niko bachelor. Mimi niko bachelor, mimi nakaa mwenyewe, niko single ni short, sikai na mtu yoyote, sikai, yani umeelewa? Yeah.
Mke, watoto?
Sina mke ila watoto nao, ila sina mke.
Watoto wangapi?
Na watoto wawili wapo kwa mama zao huko, lakini mimi naishi mwenyewe kama unavyoniona. Sijaoa na sina mpango wa kuoa kwanza.
Kwa nini huna mpango?
Da, sina mpango wa kuoa. Sasa mambo ni mengi.
Nje ya usanii sasa hivi uko na shughuli gani?
Nje usanii kwa sasa hivi kiukweli mimi sina chochote. Ila tu na dream tu ya kufungua kampuni, ya kuwa na kampuni ambayo nitakuja kusemaga siku ambayo kampuni yangu inahusiana na nini, lakini muda wote kuanzia sasa. Yeah, lakini na mambo haya ya sanaa. Yes.
Sasa kwa hiyo wewe unategemea tu usanii ndio ukupe ugali?
Of course, kwa nini siutegemea wakati biashara ni kubwa? Na kipaji, biashara ni kubwa, tayari nina jina, nina watu. Kwa nini niogope kutegemea sanaa? Sanaa ni ajira kubwa sana, watu wanatajirika. Kuna watu sio wasanii, watu wapo wameshikilia bidhaa za wasanii, ni matajiri kushinda hata msanii mwenyewe.
Ndio.
Umeelewa? Kibaya tu kwamba sisi wasanii elimu tu ya hivi vitu ndo hatuna, ndo tunakuwa hivi. Tunajikuta hata zile level za pesa ambazo tunakuwa tumiliki tunakuwa hatuna, hatumiliki. Umeelewa? Ila wale wenye elimu ambao wanamiliki wasanii au wanamiliki biashara ya wasanii wana maisha makubwa sana. Utakuta ni mtu ana biashara, yani biashara ya sanaa inamuingizia hela nyingi kushinda biashara zake zingine ambazo hatuzijui. Umeelewa? Sasa kwa nini sisi tuogope? Au kwa nini mimi niogope sanaa? Mimi najibomba fai. Mimi naishi mimi kwa sababu ya sanaa. Yeah.
Kibamba umejenga nyumba, kwa nini umehama? Yaani kwa sababu ambazo umezisema ni kwamba kwa vile uko mbali labda michongo inaweza ikakupita. Hasa kwa nini ulijenga Kibamba kama unajua kwamba mishe zangu ziko katikati ya jiji?
Kujiwekeza tu mapema, kujiwekeza tu hata chochote labda kitachotokea, hata labda nimejikuta nachoka kwa mjini, naenda kwangu napumzika. Lakini sio kwamba eti kwa nini nimejenga. Kujenga hakuna kwa nini.
Ndio.
Kujenga ni kujenga tu.
Yeah.
Yani kujenga ni kujenga tu, haina kwa nini. Labda kwa nini nipo huku, na pia sababu nishakupa mara kwanza. Kwa vitu vya haraka haraka kama hivi interview, kwenda hapa kukutana na matajiri, kuzungumza nao mawili matatu, vijana wenzangu nini, yani kuelimishana hivyo. Ya, bata za hapa na pale.
Noma.
Yeah.
Tukimalizia kabisa, neno lolote kwa mashabiki wa Muki?
Nimeachia wimbo wangu mpya unaitwa Napambana.
Ndio.
Upo kwenye kila digital platform. Nimefanya mimi mwenyewe. Ni wimbo inspiration song, ni wimbo ambao unaelimisha, pia unawapa wale watafutaji wote moyo, na kila mtu ambaye bado hajafanikiwa, mwenye ndoto za kufanikiwa, basi inamuhusu. Pia soon hapa tena naachia wimbo wangu mwingine mpya. Kama unanifuatilia kwenye peji zangu tayari nishaanza kutizi huo wimbo unaitwa Basi. Sina muda wa kupoteza. Kila baada ya mwezi mmoja wimbo, kila baada ya mwezi mmoja wimbo. Au sio? Project muda ushatuacha na muda ushaniacha. Kwa hapa mimi ninachokifanya nakimbizana na muda. Pia napatikana kwenye digital platform zangu. Pia napatikana kwenye Instagram natumia Muki_Mingo, TikTok hivyo hivyo natumia Muki Mingo, YouTube natumia Muki Mingo. Pia ni subscribe YouTube channel yangu.
Yeah.
Yeah. Pia na Makomando hivyo hivyo natumia Makomando _255. Hiyo Instagram, TikTok hiyo hiyo, YouTube natumia hivyo hivyo Makomando 255.
Yeah.
Yeah.
Shukrani sana Muki.
Haya, asante sana.